Sitafuti umaarufu kupitia jina la dada, wala sitafuti umaarufu kwa vitu vya dada. Mimi mwenyewe napambana, ni mwanaharakati, ni mpambanaji. Na pia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, yote ninayofanya ni karama ambazo nimezaliwa nazo za kutoka kwa Mungu. Wala sihitaji umaarufu wala kuhitaji kwamba eti mimi kuwa superstar. Kwamba katika alama ambazo nitakuwa nimeziacha hata nikifa, hata hii nyumba yenyewe mimi nimesimamia mimi, nimechimba msingi na hakuna ambacho nilikuwa nalipwa zaidi ya shilingi 3,000 ya Kitanzania ambayo alikuwa anatumia gharama ya nauli, chakula mchana na kurudi nyumbani ambapo alikuwa anapoishi. Na kwamba electronic fence unaiona waya zizungushwa katika nyumba za umeme, mimi nilikuwa nikitoa pesa zangu za luku mpaka hapa palipo, mpaka nyumba ambayo ikawa tayari na waya za umeme, tukishirikiana pia na shemeji yangu Mbwana Malumbo, naye pia ana mchango wake hapa, ambao tukishirikiana katika swala la ushauri na vipimo. Sasa kwamba mimi leo hii siwezi kukaa kwamba katika jamii pia natoa elimu ya wengine kwamba pesa ifikie hatua kwamba mimi nikachaguliwa mke wa kuoa, au kwamba mzazi wa mtu baba au mama akamchagulia mtoto wake kwamba nani akuoe au mwanamume gani kwamba ukachaguliwa mke wa kuoa, kwa sababu end of the day kwamba wewe ndo utabaki na mkeo au mimi ndo nitabaki na mke wangu. Ndo maisha yako hivyo. Na wale pia ambao waliolewa waache kutoka kwamba nje ya ndoa, watoka michepuko, wanaacha waume zao waliooa ndani, waenda kulala na mabwana. Kwa hiyo mnapozungumza, zungumza pia na ya kwenu, mwache na umbea, kwa sababu mnazungumza mengine, mengine hamuyazungumzi. Maisha yako hivyo.
Imejaa nini tena? Mbona imejaa hiyo?
Nimejani tena lakini.